Tukae kama watu kwa kuzingatia kwamba jioni kama hizi ni zile jioni ambazo tunaulizana na tunasikilizana na kujadiliana pia vile vile. Leo nimeambiwa tuwape heshima wale Watanzania ambao wanaingiza pesa hata wakiwa wamelala.
Tuwape heshima wanaoingiza pesa.
Tuwape heshima wale Watanzania ambao kwa kazi zao, akili zao na maarifa yao wanaingiza pesa hata wakiwa wamelala.
Eh. Mm. Mm. Wamelala.
Shikamooni wakuu.
Kwa kweli ni heshima yenu.
Ni kweli. Hao watu wa hivyo ni watu kama ambao wako kwenye tech business.
Yes.
Yaani labda ulichokiandaa watu wataendelea kuitumia, labda kutumia hela, kulipa, kutoa, kufanya nini.
Yeah.
Kikawaida wewe ukiwa umelala zako popote pale duniani, lakini watu wataendelea kutumia. So hongera sana kwako.
Mm.
Okay.
Hata content creators.
Wanaingiza hela wakiwa wamelala.
Unaweza ukishatengeneza content zikiwa zinakwenda katika utaratibu mzuri, maanake unawezekana ukawa umelala bado unaendelea kupata viewers, lakini wakati viewers wanaongezeka, maanake na kwenye ile platform ambayo una post vitu vyako, pale ambapo unaonekana unastahili kulipwa unalipwa, hata kama wewe bado mwenyewe upo usingizini kabisa.
Na Ni kweli. Ni kweli.
Mm.
Kuna watu ni mabosi wa makampuni ambapo mimi naweza nikalala ila Yahya utakuja ofisini.
Yeah. Ah, kabisa.
Kwa hiyo mimi I'll be sleeping while you're working.
Yeah, wewe umelala, mimi niko kwenye shift ya usiku, naingia kazini saa 4.
Na unapambania kombe na kesho yake mchana pia naweza nisije ukafanya na kazi zikae.
Na mimi ndo nitakayehangaika kukutafuta wewe, kukupa ripoti kwa bwana bosi, bwana mambo yamekwenda hivi na vile na vile. Na mwisho wa siku ile hela ninayoingiza pale mimi sio yangu, ni yako wewe Frida.
Imeisha hiyo. Na ndio maana tunashauriwa pia sana tunavyoendelea kukua utafute namna ambayo pia utaweza kuingiza hela hata usipokuwa, sio umelala, usipokuwepo hiyo sehemu.
Ukiwa umelala. Mm.
Yaani ufanye kitu ambacho utaweza kukifanya hata usipo kikaendelea.
Mm. Uko sahihi kabisa. Mm.
Hivi wanaomiliki nyumba,
Tena hao ndio wanalala miguu juu.
wanaomiliki nyumba za kupanga au nyumba za kukodisha wanaingiza hela wakiwa wamelala wale?
Of course. Kabisa.
Eh.
Kabisa.
Maana yeye kazi yake anasoma tarehe tu.
Tena analala mwezi mzima.
Anaweza kulala mwezi mzima. Anatoka anakwenda kwa sisi watu wa pwani. Anaweza akawa kazi yake anatoka anaenda kwenye kijiwe anacheza bao, story nyingi. Unajua watu wa vyema yake wanakuona vitu vingi, basi story nyingi zile nzuri nzuri, zile sehemu ya kulaumu na yeye analaumu, sehemu ya kucheka kidogo anacheka. Story za mpira hapo yeye anazijua Simba na Yanga kuliko watu wote. Nyinyi mkitoka hapo mnaenda kupigwa miayo, mwenzenu akitoka hapo anaenda kusoma tarehe lini anachukua kodi yake. Wala kuna wasiwasi kabisa. Nao wanaingiza.
Basi shout out sana kwa watu wote ambao wanaingiza hela wakati wamelala.
Mnyama.
Kuna profesa mmoja alijaribu kushuka na listi moja fupi, akasema kundi la watu ambao wanaingiza pesa wakiwa wamelala ni pamoja na wawekezaji wa mali wanaofanya hayo mambo ya real estate, si ndio eh?
Mm. Yeah. Yeah. Mm.
Wanasema watu wanaomiliki nyumba au majengo ya kupangisha hupata kodi kila mwezi.
Yeah.
Mfano kununua nyumba au kuipangisha, hata ukiwa umelala mpangaji anaendelea kulipa kodi.
Ni kweli.
Ndio.
Aya, kundi la pili amewataja wasanii wa muziki kina Frida Amani. Oyo!
Mm.
Anasema msanii anaweza
Sema mimi sina uhakika lakini twende kazi.
Mbona Frida amepiga makofi kwa mashaka mashaka?
Yeah. Ila kweli.
Ah, hapo sawa
Si kuna ma Spotify manini huko.
Yeah.
Mtu anasikiza umelala zako saa 7 usiku.
Yeah, ni kweli.
Kuna shabiki yako huko anapenda ngoma zako anazipiga on repeat kwenye wako safarini barabarani saa 9 usiku.
Na mwingine hapati usingizi bila kusikiliza wimbo fulani wa Frida Amani.
Yani you're very right.
Kabisa.
Naam.
Unaona sasa?
Naunga mkono hoja. Kuna shabiki ambaye
Hapati usingizi kama asiposikiliza wimbo fulani.
bila kusikiza nyimbo za Frida Amani. Nakubali.
Mungu
Yaani unakuta ile wewe na mimi ile inaenda ile mpaka asubuhi.
Mpaka asubuhi. Ni kweli.
Unaona sasa?
Uzuri wa Bwana Yahya ananijua. Mimi sio mgeni kwa Yahya. Nitakupa yako. Twende kazi.
Lakini sisi ndio kwenye royalties, pale ambapo kwa mfano kwenye manchi yaliyoendelea, hata hapa Tanzania tulishawahi kufanya kidogo wali mirabaha.
Mm. Ah. Mm.
Pale ambapo nyimbo zinachezwa bar, zinachezwa kwenye mahoteli, zinachezwa kwenye radio na vitu vingine kama hivyo.
Mm. Ah.
Kwa hiyo hilo ni kundi la pili la wasanii.
Wasanii ndio.
Alafu pia kwenye kundi la tatu ni waandishi wa vitabu. Lakini sana nadhani hii ni kwa ajili ya mtoni sana.
Mm.
Kwamba wanasema mwandishi akiandika kitabu anaweza kuendelea kupata pesa kila kitabu kinapouzwa.
Hata hapa Bongo kuna waandishi.
Na hata hapa Tanzania pia.
Yes.
Yeah.
Yes.
Japokuwa inawezekana kwetu sio biashara ambayo imekuwa kwa ukubwa sana.
Kwa sababu ya ile kusikiza online, eh?
Inawezekana.
Vitabu vya Mtoni si watu wengi sana wanavisikiza online. Vya hapa Tanzania vipi?
No, it's not only kusikiza online, hata ukiwa unasoma tu, si umeenda kununua tayari. Ukawa unasoma. Ipo.
Okay.
Na
Lakini ile ya online ndo ina make sense zaidi kwamba mtu akisikiza kitabu chako saa 7 usiku. Yaani wewe umelala Tanzania saa 7 usiku. Si ndio?
Lakini
Mtu yuko zake labda New York, masaa yamepishana huko. Anasikiza kitabu chako online. Wewe umelala nyumbani, wewe unaingiza hela.
lakini huku
No, hata kawaida. Kwa mfano mimi niko zangu Dar es Salaam, lakini nimeuza vitabu vyangu viko sehemu zingine huko na huko, mtu ameenda kununua, tunapishana muda, bado mimi nimelala zangu anaenda kununua.
Ni kweli.
It's working still the same way.
Lakini mimi naiona kama
None.
Inaingia,
Inafanya kazi eh.
inaingia.
inafanya kazi kabisa, inakubalika.
Okay. Okay, sawa. Hamna shida, mwenyekiti na makamu wake. Hilo ni kundi la tatu.
Yeah.
Naam.
Kundi la nne wanasema ni waundaji wa au watengenezaji wa zile applications ama software.
Tech people, yeah.
Yeah.
Watu wa tech ambao Frida Amani aliwataja mapema kabisa.
Aliwataja. Yeah.
Wanaotengeneza apps ama programs wanaweza kupata pesa kila mtu anapozipakua au kuzitumia.
Wakati mwenye application yake amelala saa 7 usiku, kuna mtu ndo anakuja kugundua kwamba ili jambo fulani alitatue kwenye simu yake, lazima a download hiyo app.
Nakubali.
Ana download pale, wewe hata ukiwa hujui umetulia zako.
Kabisa.
Au akawa alisha download lakini akawa anatumia kufanya transaction mbalimbali nini.
Anatumia ya
Haya, kundi la tano katika makundi sita ni waundaji wa maudhui mtandaoni.
Content creators.
ambao hao ndo niliwataja mimi pia mwanzoni pale, content creators.
Yahya aliwataja YouTubers na creators wanaweza kupata pesa kupitia matangazo hata wakiwa hawapo online. Yaani wewe umezima simu yako, vitu vyako ulivyovifanya kule vinaendelea kuingiza mpunga.
Na inawezekana umekosa bando vile vile, yani wewe kwamba wewe bando huna, lakini bado mipango kule inaenda.
Yeah. Noma.
Okay. Na wengine ambao wametajwa kwenye hili kundi wa mwisho ni wale ambao wamewekeza kwenye hisa.
Yeah.
Mtu anaweza kununua hisa na kupata gawio kila mwaka. Hivi wale wanani waingia hapa? Wale wa bondi?
Si ndo hao
Ndo hao Okay.
Ndo wao, ndo kundi hilo hilo moja.
watengeneza maudhui, ndo hao pia wa movies au? Sababu movies si you can watch it anywhere.
Huko umo umo.
Wao wanaingia humo.
Kwamba sasa hivi unaona watu wengi sana wanatengeneza movie wanaweka YouTube.
Yeah. Yake ndio hivyo ni watengeneza maudhui.
Hata ma Netflix huko nini, wewe mtu ameigiza hata akumbuki, lakini wewe unaenda kumwangalia Kelvin Home Alone mpaka leo tunasikia anaigiza hela vizuri tu.
Ni watengeneza maudhui. Kweli kabisa. Hivi ukipiga kwa kitanzania Tanzania kabisa hamna mtu ambaye anaingiza hela nje ya huu mfumo. Ambaye anaingiza hela wakati amelala.
Njia akiwa amelala.
Nilisema ule wa bosi.
Boss.
Yaani yeye akiwa bosi wenzio anapiga kazi. Kwa hiyo anaweza akalala anytime kazi zikaendelea. Ndio namna njia nyingine.
Kwa hiyo mtu kama anamiliki kampuni ya magari ya kusafirisha mizigo, labda amelala zake nyumbani, lakini lori lake liko sasa hivi linautafuta mpaka wa Zambia.
Dereva yuko Singida anapambana huko.
Kweli.
Sio umesema vibaya sasa.
Wewe mwenyewe umelala.
Eti dereva yuko Singida anapambana, wewe uko zako Mtoni Kijichi.
Anakupambania wewe. Wewe uko zako Kijichi umelala.
Hata kwenye system ya ofisi za kawaida. Wale mabosi wajue, sema tu ni kwamba kazi zetu za sisi wa Afrika kulala ni ngumu sana ukishakuwa na kazi.
Ni kweli.
Kwa sababu inabidi usimamie one to one, lakini ukipata watu wazuri, wasimamizi wazuri wa kazi yako, wewe kwani hamna siku unalalaga zako tu hapa shughuli inaenda. Si zipo kakau? Si zipo.
Of course. Okay.
Yaani ukisema zipo ni kwamba umeajiri watu ambao wana.
Hawana akili.
Sijasema hayo maneno mimi.
Hiyo amesema mwenyewe.
Kasema mwenyewe, sijasema. Sijasema.
Ya kwa
Bana, mimi kuna idea moja niliwahi kuiona kwenye nchi ya Marekani.
So zipo.
Nikaona pia ilikuwa ni unyama sana. Kuna ATMs za watu binafsi Marekani. Huku Tanzania tumezoea ATMs ni za benki peke yake.
Za watu binafsi zinakuwa kuwaje?
Yani kuna ATM ya mtu binafsi. Let's say hapa labda tuna NMB, si ndio? So ukienda kwenye ATMs ni NMB, lakini ni mabenki na mabenki mengine.
Yeah.
Lakini Marekani unaweza ukaingia kwenye saluni ya kiume ya kunyoa ukakuta kuna labda ATM pale ya Yahya Njenge na kampuni yake ameiweka pale, si ndio? Ambaye pia anakulimit kwamba kiasi fulani ndio unaweza kutoa.
Na ukitoa makato yako labda anakuambia mimi nakupa hii hela, lakini nitakuandikia pale kwamba nitakuchaji $2 au $5. Kwenye maeneo kama ya starehe kwa mfano.
Yeah.
Ndio, hapa labda umeenda sehemu gani ya bata, sio Coco Beach, sio wapi. Ukienda kwenye ile bar unakuta kuna ATM pembeni ambayo ni ATM inayobebeka kabisa kirahisi. Yaani ni kama mtu amekuja akaweka labda kabati. Sio kwamba ile ambayo iko kwenye chumba maalum na unaweza ukaikuta hata kwenye counter pembeni ya mtu ambaye anakupokea reception au kwenye lounge.
Yeah. Manake inahamishika. Yeah.
Na inaweza kuhamishika.
Inahamishika.
Na inawekwa hela nyingi.
Inawekwa hela ndio.
Unataka tuanzishe hapa Tanzania?
Hiyo.
No, nimeisema kwamba na hawa jamaa wanaingiza hela wakiwa wamefanya wamelala.
Ndio, yeah.
Lakini ni akili fulani mimi niliipenda sana.
Ni kweli.
Yani kwamba unaenda zako kwenye labda kwenye baa ya Yahya Njenge Tabata huko. Umeona eh? Afu
Na Frida ya zamani yani
Haya. Jamani, sikilizeni idea jamani.
ni idea nzuri, lakini bado kuna vingi sana unatakiwa uvifanye kabla ya kuweka kwenye ofisi yako ATM ya namna hiyo.
Kwa kweli.
Mimi natamani kwa mfano wenye uwezo wangefanya, kwa mfano hawa Marekani wenyewe wamezoea kulipia vitu, hawalipii kwa simu kama sisi. Si ndio?
Yeah.
Sisi tumeshazoea sana kutumia simu za mkononi kulipia.
Simu, yeah.
Natamani siku moja pengine angepatikana tajiri ambaye anaingiza hela hata akiwa amelala. Anakuwa na station ambayo unaenda kutoa pesa kwenye simu yako ya mkononi, lakini ni kama ka ATM fulani.
Lakini si isn't that what we are doing na mawakala au?
Sasa si inabidi mtu awepo.
Aha, ile haina mtu pale.
Ile ATM haina mtu.
Hapo ndo pazito zaidi. Yaani mimi nilijua tena mnyama pembeni.
Nilijua hapo lazima Frida amezidi kukushtua.
Hapo pagumu zaidi.
Yaani ipo yenyewe tu, unafika saa 8
Nzuri lakini.
Unafika unatoa.
usiku.
Nzuri.
Ni idea nzuri, lakini bado naona kuna vingi vya kufanya kabla ya kufikiria kuiweka, kwa sababu kama ni movable, huo ni mtihani, kwa sababu unaweza ukategemea mtu anaweza akaja akabeba yenyewe kabisa akaondoka nayo.
Na imove tu kwangu.
Wewe ukawa sasa mtihani, wewe asubuhi unaenda kuangalia pale mambo yakoje kwenye ATM yako, uikuti yenyewe.
Yaani tena mtu kama mimi hata huko kwenye nje huko nikienda, Mungu anipe nguvu. Sasa nikaondoka nalo. Nikaenda kujaribu kuona namna gani natoboa kimaisha.
Yeah. Kuna ideas fulani jamaa moja amechora hapa.
Yeah.
Anasema pia kwa mfano wale wapiga picha. Kuna wale wapiga picha ambao wanaweza kupiga picha afu wanaziuza kwenye, kuna platform za kuuzia picha.
FT, yes.
Hiyo si wanasema ni Shutterstock, kuna Getty Image, au unaweza kule kwa mtu ananunua.
Yeah, ni kweli. Yeah. Kwa sababu kadri watu wanavyonunua, maana yake wao mfumo wao wa kuingiza fedha unaendelea, wakati pengine picha imewekwa hata ina miaka 2. Kweli.
Kuna pia wanasema kuna majukwaa ya kuuza kozi mtandaoni. Unaweza kurekodi kozi mara moja na watu wakaendelea kuinunua mtandaoni. Vitu viko vingi.
Kweli.
Basi sawa.
Oh, yes.
Hii ni official countdown ya Amplifier. Jiandae kwa ajili ya pepa la kwanza. Millard Ayo, Frida Amani pamoja na Yahya Njenge.
Si ndio?
Yes.